Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Tunafahamu stori kubwa ni kwenye issue nzima ya usajili. Simba Sports Club wameweza kushusha chuma kipya au moja kati ya box to box midfielder, mchezaji ambaye ameonekana kuwa bora. Klabu ya Simba Sports imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24, raia wa Senegal au Senegal, akitokea klabu ya CA Bizertin ya nchini Tunisia. Ikumbukwe Kante amesaini mkataba wa miaka miwili ya kuitumikia klabu ya Simba Sports ya Dar es Salaam Tanzania. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huo ni usajili mzito ambao klabu ya Simba Sports imeweza kufanya kwa kiasi kubwa katika siku kubwa ya leo tarehe 30 mwezi wa 7 2025. Alassane Kante miongoni mwa top midfielder in Africa ambao ameonekana kuwa na uwezo mkubwa kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya sajili ambao imetikisa kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, umri alionao pia, lakini ile exposure au ambayo tunasema kwamba hali ya utulivu ambao amekuwa nao ni kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaisaidia klabu ya Simba kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kiufundi unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa kucheza more than one position. Maybe anaweza akacheza as a typical defensive midfielder au kiungo mlinzi au mkabaji, lakini anaweza akacheza as a box to box midfielder, kiungo ambaye anaweza akatoka kwenye port A kwenda port B. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Kwa hiyo cha kwanza ni kupongeza uongozi wa Simba Sports Club ambao umekuwa na usubutu kwa kiasi kubwa chini ya rais wa club au mdhamini wa Simba Sports Club ambaye ni Mo Dewji, lakini pia lazima upongeze uwepo wa Jeruti pia ambaye wameongeza chachu kwa kiasi kubwa, Betway pia ambao wameongeza chachu kwa kiasi kubwa, mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club. Ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukasema kwamba kinazungumzwa kwa sababu tayari wameshamtambulisha mtu kama Jonathan Sowah kutokea Singida Black Stars, lakini Rushine Dutt pia ambaye ametokea Mamelodi Sundowns washamtambulisha, lakini angalia amekuja mtu mwingine kama Alassane Kante, moja kati ya top midfield in Africa ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa. Kuna kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaisaidia klabu ya Simba Sports Club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Cha kwanza unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, miaka 24. Unaona kwamba ni moja kati ya viungo ambao amekuwa anahitaji kwa kiasi kubwa kulingana na ule uwepo ambao amekuwa nao, ubora ambao amekuwa nao, peak performance ambao tumekuwa tunaizungumza, lakini ile current form ambayo amekuwa nao, of experience pia ni moja kati ya kitu ambacho unaweza kusema kwamba kinaweza kumfavor kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo anakuja mtu kama Kante kuweza kuungana na mtu maybe kama Yusuf Kagoma kwenye eneo la katikati kutengeneza ile double pivot. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, kitu kizuri sana ambacho Simba ameweza kukifanya na kinaweza kuwasaidia kuweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kule kushare na comment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.